Nakuru wanawazuilia washukiwa 16 wanaoshukiwa kuwahangaisha wakazi kwa muda maeneo hayo. Hii inafuatia operesheni kali iliyoongozwa na kamishna wa kaunti hiyo Samuel Ndanyi, ambaye amesema kuwa washukiwa walikamatwa katika mitaa ya mabanda ya Kaptembwa na Rhonda mtawalia.
Kila jua linapotua magharibi huwa ni fursa ya kipekee ndugu, jamaa na marafiki kurejea nyumbani angalau kupumzisha akili zao. Lakini kwa vikundi vya kigaidi mtaa wa mabanda wa Kaptembwa na Rhonda mtawalia katika kaunti ya Nakuru, kwao huwa ni wakati wa kuendeleza uovu wao. Tuseme siku 40 za washukiwa hawa 16 zimewadia. Hii ni kutokana na jumbe zilizowasilishwa kwa maafisa wa polisi kutoka kwa wakazi wa mitaa hizi mbili kuhusu maficho yao. Kulingana na kamishna wa kaunti Samuel Ndanyi, washukiwa hao walikamatwa mafichoni wakiwa na silaha butu, bunduki bandia, visu pamoja na misokoto ya bangi.
Tumekuwa na operation ambayo imekuwa ikiendelea, lakini jana tumeweza kufanikiwa kushika wahalifu 10 ambao walikuwa wamezuiliwa hapa Nakuru Police Station na sita kule Rhonda Police Station. Wote wamefika hapa, wote kwa ujumla ni 16 ambao tuko nao hapa. Tumeweza kuwashika na vifaa tofauti tofauti, vifaa butu, imitation za bunduki, those are toy pistols. Tumeweza kuwashika na visu, bangi na vifaa za kutumika kusokota bangi, vifaa mingi tu ambavyo tumeweza kuwashika nazo. So tuko hapa, kesho tu watakuwa wanafikishwa kotini na hii operation itaendelea. Kumekuwa na mambo hapa na pale kusema magenge yamerudi, lakini nashukuru wananchi wameweza kutupa taarifa kwa wakati ufaao na tumeweza kumove the speed, na ndio maana tumefanikiwa kupata hawa 16. Vile tunavyoongea pia saa hizi operation inaendelea mchana, itaendelea mpaka usiku.
Ndanyi amewapongeza wakazi kwa kuwa mstari wa mbele kulinda usalama wao, akiwarai kupiga simu pindi tu wanaposhuku makundi yasiyo na ajenda mahususi ili uchunguzi uanzishwe.